Huku maandamano ya viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma na kibinafsi yakiwa yananukia baada ya makataa walioipa serikali ya kutoa ufadhili na mikopo kwa wanafunzi kutamatika, serikali imevunja kimya chake. Rais William Ruto katika hotuba yake ya kongamano la uongozi wa chama cha UDA amesema kuwa serikali inaweka juhudi kuhakikisha kuwa shughuli za masomo hazitatizwi na kucheleweshwa kwa fedha hizo.
Tumebadilisha mambo ya mfumo ya Higher Education Loans Board. Nyinyi mnajua ma university nyingi karibu zilikuwa zinafungwa. Egerton ilikuwa na matatizo, Nairobi University ilikuwa na matatizo, Moi University ilikuwa na matatizo, university zetu zote zilikuwa na matatizo.
Kuhusu mfumo mpya wa kutoa mikopo na ufadhili katika vyuo na taasisi za kiufundi, Ruto amesema utoaji wa pesa hizo utalingana na uwezo wa familia ya mwanafunzi.
Hatutumi tena pesa kwa university kama grant kwa university. Hapana. Sasa tutakuwa tunatuma pesa kama scholarship kwa mwanafunzi ili tuhakikishe ya kwamba mwanafunzi wa kutoka jamii yenye mapato yao iko chini tunawapatia 100% scholarship.
Money.
Hayo yakijiri, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ameitaka Wizara ya Fedha kutoa fedha kwa bodi ya mikopo ya wanafunzi kwa vyuo vikuu ili kuzuia madhila wanayopitia wanafunzi hao kwa kucheleweshwa kwa fedha hizo.
You must wake up, you must come out, you must call for demonstrations. Let HELB not delay even by 1 minute. The moment HELB delays, there's a lot that is happening in the lives of the students. Student leaders, wake up because you are sleeping.
Kwingineko, licha ya serikali kutangaza kuwa fedha zote za kufadhili elimu zimewasilishwa kote nchini, shule kadhaa za msingi na za upili bado hazijapokea pesa hizo. Baadhi ya shule hizo ziko katika kaunti ndogo ya Bondo huko Siaya. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT tawi la Bondo, George Ajwang, huenda ukosefu wa fedha ukaathiri mitihani ya kitaifa, kwani shule nyingi hazina fedha na vifaa hitajika vya mitihani.
My worry is that if these monies are not given, will they be given next year? And if they're being given next year, will they have helped this sub-branch? And there I'm seeing the results might go down because the heads are not getting what should help them to run the schools well, even paying for the debts which they have.
Busara Naman, K24 Weekendi.